Asiyekubali tarehe 26 aunde dunia yake mwenyewe, kwa maana kwamba pale Leaders Club tunaendelea na pale ambapo tulikuwa tumesimama Azam Media, tukirudi pamoja tukishirikiana na Peak Time Promotion katika pambano la Masumbi ambalo litakuwa ni zaidi ya tamasha, mziki na vyote vile ambavyo vinakuwepo katika festival vikiwa vimejaa hapo, na ndio maana kwa leo hii basi nimewavuta wakongwe ambao wapo katika mchezo wa ngumi, kwa maana ya kwamba wamerithishwa wakatengeneza watoto sugu, watoto sugu wakaja kuwa watoto staarabu, watoto staarabu wakaja kupata mpunga, nao vile vile wakiwa wamerithi. Na maana kwamba hapa ninaye Super D coach huyu akirithi mikoba ya mzee Habibu Kinyogoli, bondia bora wa muda wote, kocha bora wa muda wote. Lakini ukienda Mabibo pale ukimzungumzia Christopher Mzazi, Mzazi respect, huyu kawatengeneza wana wengi sana. One of my favorite boxer ambaye Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, Chio Lison alikuwepo katika maeneo hapo, achana kina Bani na Mazola na wengineo. Lakini leo wamenitembelea hapa ikiwa ni sehemu ya kuendelea kuzungumzia tamasha hilo kubwa ambalo litafanyika tarehe 26. Karibuni sana.
Asante,
Asante, asante sana.
Mambo vipi?
asante, asante.
Safi.
Mambo fresh.
Bwana, unamwona mzazi bado mwana mzazi eh?
Ah.
Mzazi mule mule.
Russia hiyo.
Eh?
Russia mwenyewe.
Umeshuka karibuni?
Wananiita rais wa Russia.
Rais wa Russia. Lakini si umeenda wewe ndio kocha pekee ambao unasema bwana mzigo ukija nami nasafiri. Hamna kusafiri bondia peke yake.
Mimi kocha pekee niliwahi kuoga kwenye ndege.
Kocha pekee uliyewahi kuoga?
Kwenye ndege.
Bwana, ilikuwaje hiyo? Ulijisikia uchovu ukaingia ndani tu.
Hamna, kwenye ndege si vinatembea vinywaji mule.
Ehe.
Nikakutana na kinywaji hatari, kuna AC lakini nilitoka jasho. I say, nikajikuta tu nimechukua taulo na boxer, nikajikuta niko bafuni naoga.
Ehe.
Wazungu wote walishangaa.
Ngoma ya Russia hiyo. Hizo ni burudani bwana. Katika ngumi kuna mambo mengi sana, na moja ya mambo ambayo yanakuwa na vivutio, kuna baadhi ya mabondia washai kulipishwa wakiambiwa kwamba chakula na vinywaji vilivyokuwa kwenye ndege vinakatwa katika pesa ambayo mnaenda kupigania, au sio Super D?
Ah, ndio hivyo watu wengine wajanja wale tutangulia.
Ehe.
Ndio hivyo walifanya mambo yao, lakini sasa hivi mambo yako vizuri, tunashukuru Mungu, alhamdulillah. Sasa hivi michezo yote inazingatiwa.
Safi kabisa. Rajab pamoja na Christopher nimewaita kwa maana moja tu kwamba mrejeo ni kitu kingine, lakini kuchangamka kwa ngumi na mabondia kupata kile ambacho wanastahili ni jambo jingine, jambo ambalo Azam Media imekuwa ikilifanya kwa ukubwa wake. Lakini kali ya yote, na bondia kapita mkononi mwako
Ndio.
Man Pacquiao, Pacman Nasib, na najua sio kupita tu, bado ushauri anauchukua kwa namna yoyote, hata kama akifanya mazoezi wapi.
Pacman. Nasibu Ramadhani.
Lakini vile vile kwako wewe ni kijana pendwa kabisa wa mzee Habibu Kinyogoli, Super D,
Sure.
Sawa sawa kabisa.
wewe ndio mtu pekee ambaye una nini unasema una tape nyingi DVD za ngumi kuliko mtu mwingine yoyote hapa,
Ndio maisha yangu yani, kwa sababu tayari nishabobea.
ndio ulipo
Sina kitu kingine sasa.
sasa. Hapa ninachocheka, bondia wake ni Man Pacquiao, alafu wewe unamkubali Man Pacquiao, unamuona kwenye fulana hapo naye
Sasa mimi sinao mabondia matajiri. Mabondia matajiri wote ninao mimi.
Ehe, Mayweather na Man Pacquiao.
Mabondia matajiri wote ninao mimi.
Ehe.
Huku kuna Mayweather, huku kuna Manny Pacquiao.
Ehe.
Ndio mabondia matajiri duniani.
Maana yake nini sasa hiyo kwa mzazi? Unamtisha nini Christopher?
Sasa hapana cha kutishika. Mzazi kwangu mchekea tu, mwenyewe anajua. Hajawahi kunipiga hata siku moja.
Hana bondia ambaye
Nimepiga mabondia wake watatu.
Ehe.
Dunia nzima inajua. Na bondia mmoja nilitaka kumuua pale Indoor Stadium.
Ehe.
Na yeye mwenyewe alilia siku hiyo.
Ehe. Bwana mzazi unataka kulia kweli?
Anakumbuka mwenyewe.
Kana ikumbuka hiyo ngumi.
Alilia.
Kama anaongea uongo.
Naongea uongo?
Tuko live.
Tuko live ndio. Lakini sasa kuongea uongo, wewe mwenyewe unajua.
Usiongee uongo Spadi. Spadi, usiongee uongo.
Unajua hujui?
Hivi mzazi kuna ukweli kwenye hilo?
Mimi nadhani Tanzania sijawahi kupata losi labda ya kupigwa na kocha mchanga kama wewe.
Okay.
Bondi yangu hajawahi kupigwa na kocha mchanga kama wewe.
Ndio.
Mabondi yangu ni maprofessional na ni mabondia wakubwa, wamekuja kwenye msimu wa dabi Tanzania ziko tatu.
Ndio.
Kuna dabi ya Cheka na Rashidi, kuna dabi ya Francis Miarusho na Mbwana Matumla. Alafu mimi nikaingia na vijana wangu nikaongezeka dabi, Nacheza dabi ya Francis Cheka, Cosmas Cheka na Halmashauri, dabi ya Cheka. Mudi Matumla na Nasibu Ramadhani, hiyo ni dabi ya Matumla. Francis Miausho na Nasibu Ramadhani, hiyo ni dabi ya Francis. Nikaingia kwenye dabi katika four bora.
Safi sana.
Nilikuta ngumu Tanzania, ngumu hizo mechi tatu zikikutana ni ngumu. Mimi nikaongezeka, nikateuliwa, nikawa ni mtu wa nne. Hakuongezeka mtu yoyote mpaka nikachukua tuzo ya kocha bora wa ngumi za kulipwa Tanzania. Super D nadhani ndo aliniletea.
Alipokea kwa niaba yako.
Kwa niaba yangu na akaileta. Uongo?
Hamna shida, ila sema hamna shida, akisema kabisa kwamba mabondi wake hawajawahi kutamba katika mabondi kwa mabondi wangu,
Uongo.
Ndio.
akiwemo Nasib Ramadhani champiga mara mbili. Kwa sababu bondia zangu wote wamempiga.
Okay.
Amepigwa na Ibrahim Class, amepigwa na bondia mmoja King of the Ring Juma Choki.
Choki.
Nadhani yeye mwenyewe anajua.
Bondia mbali kwa mbali huyo.
Kuuliza hilo, bondia wa kimataifa dunia nzima anatembea yeye.
Yuko Saudia.
Na nakuuliza hilo, hamna mtu asemjua. Yos WBC Juma Ramadhani Choki, King of the Ring. Amepigana katika mashindano magumu sana na yale ndio mashindano yake sasa.
Ngumi yenyewe hiyo. Sasa turudi katika hili hapa baada ya kuchangamsha baraza kidogo.
Kingine
Mzazi naona mpaka akainuka kiti akakiacha, yani anataka kujitetea. Yani baada
mwambie
Nataka
ya kula
Fletcher
kumuelekeza.
pozi
anaweza kampanda hapa akadondoka hapa. Kwanza kuleta ambulance ipo kwanza hapa.
Nataka nimuelekeze. Je,
Ndio maana mimi nimekosea, nitakiwa nikae katikati hapa.
Ndio nasema ambulance ipo hapa.
ushindi wake umo. Kuna bondia kastafu katika ushindi alioshinda Super D. Anachoongea ni kweli, lakini kuna bondia wake kamstafisha bondia wangu asicheze ngumi. Lakini mi bondia wangu Ramadhani Shauri kamstafisha bondia wake Isa Sewe mpaka leo aingie ulingoni.
Hivi Isa hajarudi ulingoni mpaka leo?
Atarudi vipi kipigo cha hali ya juu?
Bwana Isa kwani kaacha ngumi?
Isa hajaacha ngumi, kaacha ngumi lakini sasa hivi ni kocha.
Nini
Isa Sewe.
Kwa hiyo baada ya kile kichapo Isa hajagusa tena.
Ulingo kaukimbia.
Isa Sewe kocha.
Ulingo kaukimbia.
Anza Nyembera kurudi nyuma, huyo Ramadhani Shauri unamtaja kafanywa nini na Idi Mkwela? Indo Stadium.
Nani?
Wa kuna raha hapa, nyie sikilizeni
Lama hajawahi kucheza na
Ili Indo Stadium.
raha
Lama Shauri hajawahi kucheza na Idi Mkwela.
Hajawahi kucheza na Idi Mkwela? Unauliza au unashangaa?
Toa kumbukumbu.
Angalia box leki.
Toa kumbukumbu.
Box leki sipo. Alipigwa kipigo kibaya sana.
Tutarudi baada ya muda.
Ndio huyo nilikuwa nasema nusu ya kufa. Alipigwa pale Indo Stadium. Na watu mashabiki wake wote walikuwa upande wa Ramadhani Shauri, lakini Idi Mkwela hajakuwa na mashabiki wengi, lakini kazi aliyoifanya dunia nzima ilijua.
Tutarudi baada ya muda. Twende tarehe 26.
Safi. Sasa twende vizuri kabisa baada ya kuchangamsha sasa, na maana kwamba ngumi ina sehemu zake. Ngumi huwezi ukakuta bondia anatoka Masaki, Upanga, zaidi ya Mlundo ambaye aliishi Upanga miaka hiyo, lakini hamna ngumi tena katika maeneo yake, au ukikuta kina marehemu Gerard Isaac ambao aliishi Mikocheni, Mbezi kwa nyakati hizo. Niko vizuri Super D katika ngumi. Sasa turejee hapa, ni tamasha tena, naona peak time. Meja Semunyu amerudi kwa kushirikiana na Azam TV na pambano kubwa kabisa litakuwa linahusisha mabondia wakubwa. Lakini turudi nyuma, mzazi pamoja na Super D, nikija kwako mzazi, mustakabali wa ngumi uko vipi? Vijana wanaoendelea kuzalishwa kwako pale, unaendelea kuzalisha kwa daraja gani?
Pale naendelea kuzalisha nadhani daraja yeye lile lile. Katika mechi ya tarehe 26 usitupe taulo Super D. Ukitupa taulo wewe bado mshamba hujatoka. Sababu mechi tarehe 26 bondi yangu Vigulo Shafii anakiwasha na anania na sababu ya kwenda kumpiga bondia wa Super D Idi Pazi ambaye anatokea kwenye kambi ya Super D ambaye tuko naye hapa. Mimi tu namdhibitishia bondia wake Super D kama akifika raundi ya 4 basi mimi nitaamini huyu sio jaji, huyu kocha.
Sio jaji?
Kocha wala sio refa. Manake kuna uhakika tu wa huyu ni refa, huyu ni jaji, huyu huyu. Sasa nataka nijue pale akivuka raundi ya 4 bondi yake, basi huyu sio jaji, huyu kocha.
Super D, wewe ni mtu ambaye ulikubali mapema baada ya kuacha ngumi ukakubali kutembea na mzee Kinyogoli, kwa maana ya kwamba kujifunza na kupata ile wazo la kuwa na kupokea na kumrithi. Najua yuko mzee Kinyogoli na mwanaye pale katika kambi yenu, lakini hali ya kambi iko vipi na wigo wa kuzalisha mabondia unaendelea kwa namna gani pale kwenu?
Kifupi ni kwamba wigo wa kuwezesha mabondia upo kiwastani, ambapo kila siku tunapokea mabondia wapya. Kingine ni kwamba mimi hapa mpaka nimekuwa kocha, hii namshukuru Habibu Kinyogoli, alhamdulillah rabbil alamin.
Kocha Habibu Kinyogoli, mimi nilizitenga ngumi. Baadaye Habibu Kinyogoli akanifuata akaniambia, bwana wewe ngumi hizi haziwezi kuendeshwa na mtu yote zaidi ya wewe. Wewe ndio ulikuwepo kwenye ngumi na wewe unazijua ngumi. Kwa hiyo njoo hapa. Kwa hiyo akabidi anielekeze mbinu za kuwa kocha, nikajiendeleza katika kusoma. Mara kwanza alinisaidia kusoma kozi za ukocha kama mbili tatu hivi, lakini baadaye nikapata kozi ya kimataifa. Maana kozi za kimataifa zile tunalipwa, nimelipwa na serikali kwa ajili ya kusomea mchezo wa ngumi.
Yeah.
Na sasa hivi vijana nadhani kama unavyowaona Ibrahim Class, King Class Mawe sasa hivi anatamba. Kuna mabondia wengine chipukizi chipukizi ambao utawaona siku hiyo. Mbali na hivyo kuna bondia ambaye amemtaja anaitwa Idi Paz, ndio atacheza na Vigolo Shafi siku hiyo, mtaona moto wake, kwa sababu katika kempu yangu mimi no pain no gain.
Pazi, namfahamu vizuri.
Na sometime kwa mfano bondia wako Vigolo Shafi asipokuwa na uvumilivu hatomaliza raundi tatu za mwanzo.
Okay, turudi katika njia sahihi hapa ambayo wewe na mzazi mnaiongelea. Unajua kuzalisha ni kitu kingine, lakini ukifanya utafiti unakuta katika gym zenu, nianze kwako afu nitakuja kwa mzazi, wapo mabondia wengi wazuri, lakini wanaopata nafasi ya kuonekana au watu wakija kuleta ofa zao wanatajwa wale wale. Nini kinakuwa gumu? Kuna wakati unaweza kukuta Ibra anapata shughuli pale katika sparring. Unaweza ukamkuta bondia wako mzazi Nasibu au wewe ambao uko nao pale ndani wanapata shughuli. Lakini sasa mimi nataka kujua katika hizi gym zetu kwa nini kumekuwa ni mabondia, kwa nini nafasi hazipatikani kwa wale mabondia ambao ni wazuri mwenyewe?
Sawa sawa. Nafasi haipatikani kutokana na hawa mabondia wachanga, mara nyingi sana hawakubaliki na mapromota. Mapromota atakabondia ambaye itamzalishia watu waingie, kwa sababu hizi ngumi ni gharama. Hamna mtu anayetaka hela yake ipotee bure bure, na gharama yake ni kubwa sana. Nadhani mchezo wa masumbu unajulikana dunia nzima. Kwa hiyo zile gharama anataka arudishe kwa ajili ya kuwachukua mabondia ambao oti, ili mradi nani yake iheshimike, promotion yake iheshimike.
Okay.
Yeah.
Na kwa mzazi kwako wewe hilo unalizungumziaje la mabondia? Kwa sababu nakumbuka wakati ule gym yako akiwa Chiwa yuko juu kulikuwa kuna bondia bora asiyesifika sana akaja kuisha marehemu Mashudu pia.
Ndio.
Maana anazungumzia wote wawili ni marehemu.
Ramadhani Mashudu.
Watu wakaja kugundua kwamba ni bondia mzuri ingawa alikuwa hapati hizo nafasi. Lakini unadhani kwa nini hawa mabondia hawapati hizo nafasi licha kwamba wana ubora ule ambao unafanana au kuweza kuwazidi hata wale ambao wenye majina hivi sasa?
Unajua sasa hivi kwenye kamisheni ya ngumi za kulipwa kuna kanuni ambayo imetengenezwa kwamba bondia haruhusiwi kucheza mechi hata contest mpaka atokee amacha.
Ndio. Ndio.
Na mabondia wengi wa Dar es Salaam hapa hawajakwenda amacha kwa sababu amacha yenyewe bado haiko vizuri kama vile zamani. Zamani kulikuwa kuna mashindano ya makampuni. Makampuni haya sijui ukienda Bora Shuzi, Ufi, Urafiki, Idara ya Maji, TANESCO, wote walikuwa na mabondia, benki, uhamiaji, wote walikuwa na mabondia.
Ufi.
Bandari.
Mpaka bandari Tanga, bandari Mtwara, mpaka bandari, alikuwa na mashindano pia ya bandari.
Yeah.
Hii yote kwa mifumo ya amacha. Alafu yakawa mashindano ya majeshi, yote mifumo ya amacha. Sasa hivi vile vitu hakuna, na huku kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania sasa hivi inazuia watu wasicheze mpaka wapite kule, na kule wanakotakiwa wapite vitu hakuna hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana wanakosa nafasi ya kucheza.
Kwa hiyo mzazi hapa iko umekizungumzia kimoja. Unadhani kwamba huo mfumo inabidi upewe nafasi gani? Irekebishwe nini ili hao waweze kupata hiyo nafasi?
Kuna mashindano ya kukuza vipaji, natakiwa kamisheni waruhusu watu wakuze vipaji, na hao wanaokuzwa vipaji wacheze na waingie kwenye orodha ya boxing rank na wawepo katika utayari wa kucheza na waendelee kucheza, ndio vipaji vyao vinakuwa huku wakiwa wanacheza.
Okay.
Yaani issue ni kuruhusu commission. Commission wakiruhusu basi vitakuja vipaji kama vilivyokuja vya kina Nasibu, kina Mashudu nao wasema, kina Shauri. Hao mimi nilikwenda nao amacha sio muda mrefu, muda mchache sana.
Okay.
Lakini wakaja pro.
Moja kwa moja.
Na wakacheza mpaka sasa hivi wanazungumzika, wana mikanda mikubwa na ni mabondia wa kimataifa pia, na wanazungumzika kwenye hili taifa. Lakini walitoka kwenye mfumo huo ambao una kipaji cheza. So sasa hivi hata kama ukiwa na kipaji huwezi kucheza kwa masharti ya commission.
Okay. So, Super D, nimesikia kwa concern hiyo ambayo Anaizungumzia Mzazi. Taratibu zinawekwa kwa ajili ya kufuata. Tumeona moja ya vitu ambavyo vimeviangalia TPBRC wakiwa wanaviangalia pia ni kuweza kuweka utaratibu hata wa kuweza kuwa na mabingwa katika mikanda tofauti, kwa maana ya kwamba kuwa na mkanda wa TPBRC, kwa maana leo hii unaweza ukasikia mtu mmoja, bondia mmoja sasa mimi ndio bingwa wa Tanzania wa welterweight, mwingine anakuambia mimi ni bantam, mimi, lakini hawajawahi kukutana na vitu kama hivyo ili kuweza kufikia huko. Sasa Mzazi anazungumza kwamba kuwepo na utaratibu ambao utawezesha ule mfumo kuweza kuwatambua mabondia tofauti katika mashindano ili waweze kupita katika hiyo nyanja ya kwenda katika professional.
Kifupi ni kwamba TPBRC bado, sababu haijajipanga, kwa sababu madaraja yapo takriban 11 kuanzia flyweight mpaka heavyweight.
Okay.
Sasa hizi zote zinatakiwa kuwe na bingwa wake.
Ndio.
Mabingwa hao hatujawapata kwa sababu mabingwa sometimes wanakimbiana wenyewe kwa wenyewe wa ndani. Tunatakiwa tupate mabingwa ambao kwa mfano flyweight wanatakiwa wapatikane bingwa, featherweight wanatakiwa wapate bingwa, lightweight wanatakiwa wapate. Mikanda yote inajulikana kwamba namba 1 fulani, namba 2 fulani. Ukitafuta bingwa unamjua bingwa fulani. Lakini kwa sasa hivi Tanzania mikanda yake inayojulikana ni kama mitatu minne ambayo inachezewa. Yaani naona kuna bondia mmoja Haruna Swanga ndo kacheza mwezi uliopita. Kuna bondia mwingine nani sijui ndio huo huo mkanda mmoja ndio unauona, lakini mikanda mingine hii katikati, lightweight, light water, flyweight hakuna mikanda.
Kwa hiyo hapa nazungumzia dini kwamba ni fursa kwa wadau wa ngumi, coaches, promoters na nani kukaa chini na kukubaliana kwamba ili uweze kucheza hata pambano zako za professional, turudi hapa, tuanzie hapa, mpigane, mwende msogee huko na uwe na kuwe kuna mkanda mmoja.
Sana. Sana. Ndio inavyotakiwa. Na ndivyo inavyotakiwa kwa sababu na sometimes kwa mfano tutazipromote ngumi zetu za ndani kwa ndani. Mabondia wetu wanakuwa. Kwa mfano tunaenda kuwekeza nani moja nani hii nani, kuna kisiwa kimoja hapa Namibia. Namibia mabondia wake wote wanacheza ngumi za ndani mle mle mpaka wanakuwa ndio wanaenda kuchukua hela nje huko, na hela wanaenda kuchukua nje sio hela ya kitoto, wanaenda kupigana mashindano makubwa na hela wanaochukua ni kubwa kuliko sisi tunavyofanya. Mara tunapiga na mabondia wa nje, mara sisi tunapiga na mabondia ambao sio katika renki zetu, na sababu kuna mabondia wanacheza humu, bondia wa nje anamleta bondia wa nje, ana renki ya bondia ambaye anafanana naye humu, anacheza ili mradi ashinde, wakati renki zao ziko tofauti. Lakini akicheza na bondia wa ndani ana uwezo wa kupata pointi zaidi, akafanya mambo mazuri zaidi.
Kwa hiyo hapa tatizo ni mabondia wenyewe kukimbiana, promoters au ni nini?
Tatizo yote mawili, mabondia wanakimbiana na mapromota.
Kwa hiyo dawa ni nini?
Dawa yake ni commission, kumwambia bondia wewe huwezi kucheza mpaka upigane na huyu, bondia wewe huwezi kucheza mpaka upigane na huyu.
Wafanyaje?
Kwa hiyo wanatakiwa wapigane mabondia ili wajulikane nani bingwa.
Katika hamna mchezo ambao una utata kama mchezo wa ngumi Mzazi. Kila sehemu kuna kundi. Makundi yamekuwa ni moja ya mambo ambayo hatua mbili au tatu yanarudisha nyuma sana mchezo wa ngumi. Wapo ambao wanaona kwamba tukienda hivi tuko sawa, wapo wanaona hili hapa halipo sawa. Mnajua wenyewe kuna group nyingi sana zina discuss hiki. Leo Super D kaongea hiki, Super D bwana Super D anavutia kwake, ameongea Mzazi kitu hiki hapa, Mzazi anavutia kwake. Sasa mwarobaini wa hii ni nini ili kuweza kupata haya ambayo wewe na Super D mmeyagusia hapa, kuweza kutengeza, kwa sababu mabondia wakina Ibra wakina Nasibu wanaondoka, wakina Choki hapa wana muda mchache nao kuweza kuondoka, hao wengine wakina nani? Kwa sababu era toka imetoka ya kina Matumla,
Yeah.
jinsi ambao ulikuwepo anapigana Matumla leo na Mzonge atapigana nani? Yani upupu sasa na washawasha, si ndio?
Yeah.
Sasa hapa mwarobaini ni nini?
Hapo mwarobaini ni kwamba mabondia wenyewe wengi 100% hawana discipline.
Ndio,
Wanasikiliza sana makundi kuliko mwalimu. Mwalimu anaweza kuwa na mfumo huo, anataka yeye hawe na bondia, wafanye wanachotaka kukifanya na wanachoweza kukifanya wafanye, na uendelevu uwepo. Lakini makundi hayo hayo yataanza, bwana njoo sikiliza, twende ukabadilishe mfumo jimu hii. Unajua bondia anatakiwa uwe na mfumo tofauti tofauti. Hakuna bondia mwenye mfumo tofauti duniani. Bondia anasimama na mfumo wa kocha wake, wala huwezi kumuona Floyd Mayweather akaenda kufanya mazoezi na kufanya Manny Pacquiao hata siku moja, kwa sababu wale wanapigana kwa sababu ya mifumo. Ngumi ni mchezo mmoja, lakini mifumo wanaopigania ni tofauti. Kwa hiyo haya makundi yanakuja kutokana na mabondia wenyewe. Kwa hiyo yani mwarobaini,
yani mafanikio yakionekana, hela ikianza kuingia, sio?
kila mtu atakuwa meneja, na mabondia wetu 100% zile hela wakizipata Hawasababishi zikaongezeka, wanasababishi zikaisha, wanasubiri wacheze wapigane. Kwa hiyo akitokea mtu akimnunulia sahani ya ubwabwa na maharage kwa wiki tu, anamuita meneja. Akuheshimu wewe. Mimi kocha siwezi nikakununulia wewe ubwabwa na maharage, kwa sababu lazima tuweke wazi, wewe bondia ni bosi, mimi kocha ni mfanyakazi wako. Sasa mfanyakazi anamnunuliaje bosi?
Super D na kwako liko
Hayo tunakutana nayo, ila sasa ndio hivyo, mabondia wanatakiwa watuzingatie sisi makocha wao tumetoka nao mbali. Kwa hiyo sometimes wakiwa wanakula juu kule na huku chini wakumbuke, na sometimes kujua kukumbuka michezo hii ya hatari. Unaweza ukavunjika mkono ikawa ndio the end katika maisha. Kwa hiyo nawasihi mabondia wote wawe na vitega uchumi vya kujipatia riziki sehemu nyingine, sio tu wanacheza ngumi, wanajua kila siku zipo ngumi, watapata kilema cha maisha, wapate kujuta baadaye, waseme oh, kocha kanidhulumu, kumbe hela zenyewe Super D ulikuwa unamgia 200 200 tu.
Well, unajua hii inaitwa changamsha genge. Nilikuwa nataka kwanza nisikie kutoka kwenu. Tuna vitu vingi sana kurejea kwa Azam Media katika kuonyesha mapambano ya ngumi, jinsi gani ambavyo sasa tunaenda kuliangalia pambano la tarehe 26, na nipo na coaches kutoka kambi mbili tofauti. Mmezoea kuona mabondia wakija hapa, lakini huko ambacho kinaendelea katika promotion zetu, Musa pamoja na Dodi wakiwa wanakupa information pamoja na Adan Mwimila, utaweza kuelewa kwa nini sasa tarehe 26 unapaswa kulipia kisumbuzi chako, changia mabondia, na kama bado una nafasi ya kuwadhamini au kuwekeza katika hili ambalo linaenda tarehe 26, basi wasiliana na idara yetu ya masoko. Twende katika matangazo, tutarejea. Well, tumerejea na kama unaangaa au unaingia hewani sasa hivi, nipo na kocha Super D pamoja naye Christopher Mzazi. Unaweza ukashangaa majina haya Super D, Christopher Mzazi yana maana yake. Kuna maeneo ukifika ukitaja tu hapo, shehe, unaenda. Ngumi ni mchezo wa wababe, watu wagumu wagumu kama sisi. Nyewe laini laini hamwezi kuupata. Unacheka nini Mzazi? Mimi mgumu. Ngumi nimeipiga kweli Mzazi. Na nimeiangalia ngumi. Inawezekana nimeanza kuiangalia ngumi kabla ya Super D.
Wapi huwezi bwana.
Kweli bwana.
Wapi.
Marehemu Gerard Isaac umemwona akipigana?
Sasa mimi unaniuliza mimi sasa? Unaniuliza mimi?
Neva Mkadala umemwona akipigana?
Shikaji wangu leo yenyewe nimetoka kuongea naye. Never Salim Kadawa. Never.
Juma Bugingo umemwona akipigana?
Wote hao. Wote hao.
Hao wengine hapo wadogo wadogo mimi nakuzungumzia huko. Isangula umemwona ulingoni?
La kuuliza hilo. Mimi ngumi mwaka 1982 baba.
Abacha. Basi. Wewe unaweza ukawa unafuata fuatana na mimi kwenye ngumi.
82.
Wewe kwenye ngumi unaweza kufuatana. Waambie kwamba usinichukulie poa. Mimi ngumi niko long time. Yaani ngumi sio jana. Sawa, lakini tunakuja katika jambo la msingi kabisa, mapambano ambayo yatafanyika katika ukumbi wa Leaders. Moja pambano lenyewe, lakini Azam Media mlioimiss inaonyesha pambano hilo kushirikiana na Major Semun na Peak Time Promotion. Sasa kwanza tuangalie kabla sijaja kuangalia kambi zenu na kile ambacho mmetuandalia. Kurejea mapokeo ya ngumi zenyewe na kwa Azam kuanza kufanya promotion zake huko, mapokeo yako vipi? Ilala vipi? Nianze Ilala kwanza.
Kwanza ngumi ambazo zilikuwa hamna, nilikuwa nasumbuliwa na watu.
Wacha we.
Kila siku huyu anasema hiki, huyu anasema hiki, wengine wanasema ngumi zinaadhirini na kila kitu nikawa sina cha kuwajibu. Nikamwambia nyie subirini, mambo yanakaa sawa, yatakuja tu. Lakini tangia mwanzo kutangaza hivi wenyewe wananipigia simu, da, safi sana, safi. Wengine wanakuja mpaka Chanika kunifuata.
Kweli
Wananifuata Chanika, bwana tumefurahi sana na sasa hivi inabidi muendeleze vizuri. Yaani wale wengine wanaona mimi kama vile Azam TV ndio ya kwangu mimi.
umeivaa ile
Kumbe Azam TV za mabosi wengine hata siwajui. Lakini sasa hivi watu wanafurahi na tayari washajua kuna nini kitakachoenda kutokea tarehe 26.
na gloves za Super D zimepata soko.
Nakuuliza hilo baba, mimi Tanzania nzima mtu pekee ninayetembea na gloves sehemu yoyote ni mimi tu peke yangu. Hamna mtu mwingine anaweza kutembea na gloves.
Hapo mzazi abishi hapo.
Ajui, ananijua. Anajua, mzazi anajua.
Mzazi unabisha hapo?
Sibishi.
Kwenye gloves hapo.
Kwenye gloves sibishi.
Hebu niambie hapo sasa maeneo ya Mabibo, Manzese, kufika hapo ukanda wako huo. Maana wewe una serikali yako huko mzazi.
Ya, ukanda wangu wameipokea, tena wameipokea vikubwa mno kiasi kwamba sasa hivi wasiokuamkia ukipita wanakuamkia.
Unaona?
Wanajua mzigo umerudi.
Mikoani, vijijini kwetu huko mabibi wanapiga simu, baba nimekuona. Azam imerudi kwa kasi na watu wameipokea vizuri, na sasa hivi mabondia wanajulikana wanafanya kazi gani, makocha wanajulikana wanafanya kazi gani kupitia Azam. Kwa sababu katikati Azam ulivyosimama kidogo tukawa tunaonekana tuna kazi maalumu.
Roba zimerudi.
Mabondia akawa wanaonekana wahuni
Ushaenda vituo vya polisi mara ngapi kuwatoa wanao?
mara nyingi sana, lakini neno lao lile lile unashughulika na nini? Unaona? Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa kila kitu kule kimeenda vizuri upande wa mabondia, wengi wanafanya mazoezi, kuna baadhi walikata tamaa. Kuna baadhi unajua kitendo cha kupigana na kuonekana live ni kitu ambacho bondia kinamhamasisha ajijue yeye ni nani, familia inamsapoti kwa matokeo yoyote yale, lakini mradi walimuona kitu anachokifanya. Azam ni kampuni kubwa sana, na kuonekana kwenye TV ya Azam ina maana ni moja ya furaha kwa familia na wanandugu wote, kama ndugu yao wameonekana kwenye TV, kwenye kingamuzi cha Azam. Kwa hiyo Watanzania upande wangu wamepokea hili swala na wanalihitaji kuanzia sasa hivi promotion ziendelee kule Mabibo, Manzese, wanahitaji kwa hali na mali.
Yeah.
Hivi tunavyoongea mpaka jana tulifuatwa na watu wengi sana huku watakuja lini? Japokuwa jana walitokea kwa halmashauri kufanya promotion, lakini bado kuna sehemu wanaonekana hawajafika.
Ndio.
Jinsi gani watu walivyoipokea Azam, na sisi makocha tumelizika, kazi zetu zinajulikana na heshima imerudi. Kuna baadhi walikuwa watupigii simu, sasa hivi wanapiga. Kuna vijana wenzetu nao kidogo wamevuka hatua, ni matajiri, walikuwa wanapenda kukaa na sisi kwa sababu tuko nao kwenye ngumi, tunakwenda wote live. Lakini Azam walivyosimama kidogo, wale wenyewe tena ukiwapigia hawapokei, mambo walikuwa tafalani. Lakini nashukuru Mungu Azam imerudi na ndio kama hivi tunaendelea nayo, na zaidi Watanzania wengi wamefurahi sana, na sisi watu wa boxing ndio tumefurahi zaidi.
Safi. Sasa Super D, hapa kuna kitu kakiguzia Christopher Mzazi. Nikiangalia Leaders Club, kwa sisi tunafahamu ngumi hapo watatu tuko, ni sehemu ambayo ilileta mapinduzi ya live game ya kwanza kuonyeshwa. Alikuwa ni Francis SMG Cheka akiwa ndo dakika za jioni jioni. Ilikuwa dakika za jioni anaenda kucheza pambano lake la kwanza ambalo tulirusha pale. Leaders Club ndio hiyo ambayo tunarejea tena kwenda kuonyesha ubabe wa Mfalme Class na dhidi ya Nasib Ramadhani, lakini kuna kina Roland Jafet hapo wanaenda kupiga, kuna ngumi hapo ipo katikati hapo. Roland anakutana na Peche
Jafet.
Wewe ni Jafet Said Bwanga.
Saidi Bwanga.
na Saidi Bwanga, bado kuna Peche
Saidi Bwanga. Peche Boys Ramadhani Shauri.
kabisa, alafu bado kuna kichwa kisichokuwa na ubongo
Kichwa kisichokuwa ubongo.
Said Torres.
Torres.
Torres mnyama.
Torres atakuwepo, lakini kurejea katika asili yake Leaders Club, ngumi hii na Azam kupeleka hii ngumi katika eneo hilo ukishirikiana na Peak Time Promotion, unaonaje mazingira kufika na jinsi ambavyo Peak Time na Azam wamekuwa wakitengeneza eneo ambalo alijalishi umetoka Masaki au umetoka Chanika?
Kifupi tumshukuru sana Peak Time. Peak Time Media amefanya wazo zuri sana kwa sababu ikumbuke kabisa eneo lile ndio lilizinduliwa na Cheka kwa ajili ya kupigana.
Ndio.
Cheka kipindi hicho alipigwa na Ludovic kule Uingereza.
Uingereza.
Akaja hapa akampiga kwa marudio.
Ndio.
Nadhani ule uwanja utakuwa mdogo siku hiyo. Sababu ukiangalia huku kuna Ibrahim Class, huku kuna Nasibu Ramadhani, huku kuna Saidi Bwanga, huku kuna Laurent Jafet. Alafu tatu ndio kurudi nyuma tuna mtu wetu mmoja anaitwa nani huyu anayecheza Shabani Kaoneka,
Mandonga.
Mandonga.
Karim Mandonga mtu kazi. Kwa sababu pale patatosha.
Hapa toshi.
Hapatoshi.
Ndio.
Kwa hiyo tunaomba tu Meja Semuyu atuwekee ulinzi wa kutosha ili mradi kusiwe na mambo mengine na lapsha mbalimbali. Kwa hiyo siku hiyo ni kama wanajaa, ila sasa ndo naendelea kumhamasisha asilete kusema sijui hapa hapa na hivi na hivi, alete watu wa kutosha.
Najua pale. Suma JKT wanajaga pale. Ndio. Azam TV kila mtu atakakuja unajua.
Ndio maana anasema pale siku hiyo Mandonga yupo. Abaki mtu nyumbani.
Shughuli ni ya moto.
Abaki mtu nyumbani siku hiyo.
Bwana mzee wa nani anaendeleaje kwanza? Wa minyororo mengi. Mzee wa Knuckles.
Mafua yupo anaendelea vizuri, naye atakuwepo na anaisubiri kwa hamu sana.
Mafua. Na Kipala Nyandila.
Wote wanasubiri kwa hamu sana. Nadhani siku ya kupima uzito utawaona watu wote kama wako standby kwa kwenda Leaders tarehe 26.
Vionjo vyao
Safi, tuje kwenye maandalizi sasa. Kwenye pambano hili wako mabondia ngapi wanatoka kwenye gym yako?
wawili.
Wawili.
Yeah.
Nani na nani?
Idi Pazi na Ibrahim Class.
Okay, maandalizi yakoje? Kwa sababu nafahamu kwamba walikuwa na maandalizi yao kwa faida wale ambao si wachezaji wa mchezo huu wa ngumi. Nini ambacho kinakuwa kinafanyika katika hatua hizi za mwisho? Kwa sababu hapa tunahesabu wiki.
Sasa hivi shughuli ishaisha kwa sababu sometimes washacheza sparring za kutosha, piga mabegi sana. Sometimes imebakia tu kucheza tu kumaliza pambano. Hata kama ningekuwa kesho, shughuli inaisha mapema. Nadhani Ibrahim Class hamna mtu asemjua. Kwa hiyo ile biashara imeisha. Na sasa hivi ambaye tunampambania ni Idi Pazi. Idi Pazi ndo anacheza na Viguu Shafi kutoka kwa Mzazi Respect, ambaye sijui no pain no gain. Kama ataweza kufililiza raundi tatu tu hatuweza kumaliza game.
Bwana Viguu Shafi.
Vigulu
Viguu.
Vigulo
Shafi anatokea Mabibo Banda, mdogo wake na
Vigulo Shafi anatokea wapi mtoto?
asili
Nyumbani asili wapi?
Lamashauri.
yake.
Maana kuna watoto wengi unawachukuaga wewe.
Mdogo wake na Lamashauri.
Mdogo wake kabisa. Kabisa, baba mmoja mama mmoja.
Mtoto babake mkubwa.
Okay. Unamwonaje? Yaani nini kwanza kilikuhamasisha kumng'ang'ania huyu kijana?
Vigulo ana mechi 6 zote ameshinda, ya mwisho ameshinda knockout. Ana knockout moja, sasa hivi anatafuta knockout ya pili kutoka kwenye kambi ya Super D. Vigulo Shafi ni mlipuko, ni bomu ambalo linaandaliwa, linaenda kulipuka tarehe 26 Leaders. Sagoni yetu natuambia usirushe taulo Super D. Ukishindwa mvue glove kwa amani ya Bwana.
Haleluya.
Haleluya. Lakini ujue kazi unayo.
Mimi nakwambia no pain no gain. Kama hatuweza kuvumilia raundi tatu za mwanzo, biashara kwake itakuwa ngumu sana.
Unajua watu huwa wanauliza maswali na kunakuwa kuna majigambo. Lakini mimi ngoja niende kiutaalamu zaidi. Nije kwa Pazi. Ni Orthodox au ni Southpaw?
Kote kote anacheza.
Kote kote anacheza.
Ila nani yake ni orthodox.
Senti yake ni Orthodox.
Ila kote kote anafiti.
Nini ambacho kinakuamini? Wewe unamtrain huyu bondia. Stamina yake unaionaje? Usikivu wake na anapopigwa ngumi, uvumilivu wake uko namna gani?
Ana usikivu wa hali ya juu kwanza, ukimwelekeza kitu kwanza yeye mwenyewe akubali urudie mara mbili. Kwa hiyo anakendea vizuri. Kingine ni kwamba ana nguvu. Ana skills za kutosha. Kwa hiyo vitu vyote anayo. Na sasa hivi footwork ndio usiseme, anacheza mguu wa kulia, anacheza mguu wa kushoto. Kwa hiyo anapiga right, anapiga hapa kati, kidevu, chali.
Vyote yuko sawa sawa.
Vyote yuko vizuri. Hapa tunasubiri
Lakini wewe ni mtaalamu zaidi, ni mtaalamu zaidi. Unajua kuna nyakati za mabondia ambazo mimi najua. Unajua bongo kitikisika kidogo, kuna maisha mengine huwezi ukayazungumza kama haya.
baada ya ngumi.
Ukishtuliwa, wake namkumbuka Mandonga mimi alishtuliwa na yule Mkuria. Alafu akageuka na anaiangalia kwanza,
Morogoro hiyo.
anaangalia watu wote kwamba bwana niko wapi hapa? Uelewa? Ni ngumi iliyompa umaarufu. Lakini nini uvumilivu wa Pazi katika wakati mgumu?
Idi Pazi uvumilivu wake ni mzuri sana kwa sababu anacheza na sparring na mtu mmoja anaitwa Saidi Mbelwa. Ndio sparring partner wake.
Said Mbelo.
Sasa fikiria Saidi Mbelwa anacheza na Idi Pazi, inakuwaje hapo?
So anasema Said Mbelo ngumi zishaondoka, kwamba yani uzito ule sio Said Mbelo alipigana Afghanistan na vifaru yule, sio?
Ngumi haziwezi kuondoka bwana. Hakuna hiyo ngumi, zipo pale pale. Saidi Mbelwa yupo na anaendelea kufanya kazi na hata nani yeye kama vile ndio sparring partner wake.
Kweli? Bwana mzazi, mbona umefurahi kusikia sparring partner Mbelo?
Mimi najua hiyo ni kamati ya wazee, kwa sababu unajua tunamzungumzia Idi Pazi ni mzee. Kwa hiyo lazima akacheze sparring na mzee mwenzie, huku anakutana na damu changa. Vigulo Shafi ni damu changa, ni bomu ambalo linatakiwa likalipuke. Wanasema Idi Pazi ana nguvu, lakini mimi namwambia Super D, hata chizi ana nguvu lakini akili hana. Yule ataenda ana nguvu lakini akili hana.
Hata chizi?
Ataenda kupigwa kushinda begi. Yeye ana umri mkubwa lakini kipigo kitazidi tofauti na umri wake. Kipigo ni kikubwa mno.
Nini kinachokupa nasema jeuri kwa kile ambacho bondia wako Vigulo anacho na katika mazoezi yake yeye, uvumilivu wake? Nimemuuliza ubora, anasema kwamba Idi Pazi anatembea kote, ukija kushoto kama kulia, ukija kulia kama kushoto. Lakini kwa Vigulo yeye ni mvumilivu kiasi gani na nini ambacho yuko bora zaidi katika upande wa stance?
Vigulo yeye anacheza orthodox, na Vigulo ni bondia ambaye anafata kupiga.
Hana wazo la kutembea.
Kama Mexico.
Ana uwezo akakuepea ndani akakupigia ndani humo humo. Yaani hata ukicheza chumbani kwako anakupigia ndani humo humo. Anakwepa ndani anapiga ndani humo humo.
Bingwa kupunguza ringi.
Na ana uvumilivu wa kutosha. Sparring zake anapata na kina Fadhili Majia na mabondia wale machampioni ambao na kina Fadhili Magia.
Okay. Hebu rudia tena, sparring na kina nani? Wala Super D. Sparring hapa na kina nani?
Na kina Fadhili Magia WBC Tanzania 1.
Huku sparring ya Super D?
Anapata na mzee mwenzie. Sasa
Baka Super D namuona mpaka ameinama hivi sasa kwamba sasa mtu anapiga sparring na kina Majia.
na kina Majia.
Sasa
Na nani mwingine?
Yuko na kina Majia, yuko na kina Shauri.
Okay.
Sparring SN ya moto, kuna mtu anaitwa Laurent Segu.
Asegu.
Tuache Jonas mdogo wake. Sparring kwa kweli ni ya moto. Kuna Nasibu Ramadhani. Sparring ni ya moto anayoipata Vigulo. Yaani sparring ni ngumu sana tofauti na mechi yake ambayo ni nyepesi. Mimi na imani yule bondia akifika raundi ya 4 Super D atakuwa kweli kocha. Lakini sasa hivi mimi sijamuorozesha kwenye orodha ya makocha.
Kwa upande wa class Super D.
ya
Nimeona muda mrefu sana na amecheza games, amekuwa ni bondia ambaye amepata games hapa katikati. Na Nasibu naye nimeona, najua Nasibu kuna game alipoteza na Roland Jafet wakati ule, lakini wanapofika hao watu wawili
Hakupoteza. Aliwini, alipoteza na Choki tu.
aliwin. No, alipoteza kwa Choki. Alipoteza huku.
Juma Choki.
Alipoteza huku kwa upande wako wa pili.
Yes, anajua. Kwani amesahau?
Kwa hiyo ule ubora sasa Choki na Ibra wanaongea nini sasa hapo? Katika wako wanapiga sparring sasa hivi?
Sasa nakuuliza hilo. Choki na Ibra wote mimi ndo nimewaunganisha. Wako pamoja kwa ajili yangu mimi, na kazi zao zote wanapigana sparring, wanapeana kampani za aina mbalimbali kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo hapo Nasibu Ramadhani sijui kama safari hii atamaliza raundi 8. Raundi 8 afiki.
Na mmekubaliana kucheza uzito gani? Maanake mabondia waga wanakimbiana. We shuka, we panda.
Mabondia wana hiyo wanajua wenyewe kwenye mikataba, lakini uzito uliokuwepo wote wajulikana kama uzito wao mmoja. Kwa hiyo mikataba itaongea.
Mzazi, sitaki nije nisikia kelele hapa. Oh, bondia wangu alishusha, bondia wangu alipanda.
Hamna kelele. Hamna kelele.
Nasibu wamekubaliana wanacheza lightweight.
Light eh?
Ina maana kwamba
Nyumbani kwa nani kwenye light hapo?
Hapo hamna mtu.
wale wote wamekuja.
Kilo 60.
Aha.
Wote wamepanda.
Wote wamekuja, lakini ni super feather. Lakini wote wamekuja kwenye light ili wasipate manyanyasiko ya kupunguza uzito. Tunataka mtu mmoja lazima aanguke.
Alale.
Safari mnataka KO.
Hey, KO ndio ni mzuri.
KO ndio bingwa halali duniani kote.
Safi, sasa twende kwenye utaratibu hapo. Master. Unajua wakati mwingine mimi naweza nika claim. Najua Ibra raundi ya kwanza anacheza hivi, ukiniuliza mimi najua Ibra anacheza raundi ya kwanza.
Wewe si tayari ushamjua sana.
Najua mpaka kama akivurugwa raundi hii anakwenda huko. Ngoja niweke kichwa wazi. Nasib Ramadhani anaamini kwamba Ibrahim Class ni bondia hapendi kusumbuliwa. Ukimwacha ajipange atakupiga kama gunia. Na Ibra anaamini kwamba siri kubwa ya Nasib Ramadhani ni kwenda haraka haraka kuvuruga mipangilio huku akipiga ngumi zake za haraka. Hilo niko sahihi mpaka sasa hivi.
Hiyo iko sawa kabisa.
Ibra anajipanga vipi sasa na vurugu zile na kutokupanga?
Kifupi kwa sasa hivi tumejipanga vizuri sana kwa sababu Ibrahim Class sasa hivi anachanganya ngumi kama cherehani, tofauti na mwanzo. Kwa hiyo alivyokutana na mwanzo ndio tofauti na sasa hivi. Nadhani katika uzinduzi ulimsikia Ibrahim Class. Ibrahim Class kila siku anamuona Nasibu Ramadhani ujue.
Yani
Ametengeneza mpaka kikombe cha kunyia maji peke yake, cha kunyia chai peke yake, picha ya Nasibu Ramadhani ipo. Kwa hiyo sasa hivi Nasibu Ramadhani anapigwa kwa kuvurugwa vurugwa. Kichwa chake kile sijui kama kitakuwa na afadhali. Na sasa hivi hatumpigi cutting. Tunampiga ngumi ya kolomelo, atazimia moja kwa moja.
Bwana mzazi, umesikia kwamba Ibra anatembea na kila silaha ili aweze kumkumbuka Nasibu Ramadhani, na wamepanga au mipangilio wake ni kuondoka katika kile ambacho Nasibu anaamini ni udhaifu wa Ibrahim Class.
Unajua Ibrahim Class anamwogopa Nasibu. Na ndio maana kila akilala anamuota huyu hapa. Ule ni uoga. Nasibu amerelax tu, unajua mimi nina kazi niliopewa na walimu wangu na wana Mabibo, wana Mblati, wana Manzese, niende nikampige Ibrahim Class. Ndio kazi anayoijua yeye. Hamuoti usingizini wala hamuoni kwenye kikombe wala hamuoni wapi. Yeye atamuona kwenye ringi na kazi tuliompa ataifanya. Mimi najua Ibra atapigwa kipigo kibaya sana. Alafu namsikitikia Ibra, nadhani kwamba kwa kambi aliyokuwa nayo angeenda kutrain hata Uganda, nadhani kidogo angetuonyesha kitu. Lakini kwa sasa hivi Kambi ina hali ya chini sana. Nasibu uko kwenye kambi ya hatari. Ibra nadhani kipigo atakachokipata atashangaa. Hatoamini Nasibu ndio yule ambayo nilibebwaga siku ile au Nasibu huyu ametokea nchi gani?
Nije katika hilo mzazi, kuna kitu hapo ulikikosea kuhusu bondia na uhalisia wake hapa mwanzoni kabisa hapa. Kuna baadhi ya nyakati nimeona akiwa anasimamiwa na coach mwingine, kwa maana ya kwamba ambaye amekutana naye au ambaye yuko naye. Nasema maendeleo yapo siku zote na unaweza ukapata mtu, unaweza ukapata mwekezaji, lakini uhalisia wa Nasibu Ramadhani na kona yake, kwa sababu kuna ngumi nilikuwa nayo uko kwenye kona, umetoka ulipotoka, unaenda kumkumbusha baadhi ya vitu. Sasa utayari uko wapi kama hautakuwa kwenye kona pale na anapokea vitasa?
Hiyo ilikuwa kwenye pambano la Juma Choki.
Ndio nakumbuka vizuri.
Na ndio maana mimi nimemkumbusha hapo.
Pambano la bondia wa Namibia. Sikuwa kwenye kona, sema nilikuwa na msecond nikiwa out ring. Lakini pambano la Juma Choki nilikuja na Nasibu vizuri na nikampandisha Nasibu pale na nikampa maelekezo yangu akaenda kama yanavyotakiwa. Tuongee tu ukweli, unajua yule meneja yake Nasibu ambaye yeye anasema ni kocha pia, aliwatuma JKT Suma wanishushe mimi pale kwa sababu anasema kwamba mimi naongea sana. Sasa pale huwezi kwenda kunyamaza sana, uongee sana ili bondia asikie, kwa sababu kuna watu wanapiga kelele.
Unataka uongee sana.
Wewe atakusikiaje bila kuongea sana? Mimi JKT Suma alinizuia nikawaacha wenyewe, Nasibu ndo akapoteza ile fight.
Na ndio kipigo kitazidi kukujia hapo.
Sasa safari utakuwa mwanzo mwisho.
Umeelewa? Nipo mwanzo mpaka asubuhi.
Sasa
Lakini kwamba Ibra atoboi. Hivi tunavyoongea kule kwa meneja yake Nasibu anaenda kuruka kamba tu.
Kipigo kitazidi kukujia hapo.
Okay.
Lakini kwamba mazoezi hivi tunavyoongea ananisubiri tu.
Sinasikia lakini kwamba kuna Super D naye ana watu wake fundi, kwamba unaweza ukakanyaga ulingo tu, bora usikanyage mchanga pale. Vipi umejiandaje hivyo? Kwa mabondia bora akaje mabegani, asikanyage mchanga.
Mimi ni mtu wa Mungu ese. Hivyo vitu nishakutana navyo sana. Mimi nishakutana na mechi nimevaa suti alafu zikanibana na mokasini zikanibana zote nikavuliwa.
Subiri kwanza.
Hivyo vitu.
Bwana, huyo ni Christopher Mzazi akiwa anatupa dondoo. Tumebakiza takriban dakika 10 na utapata uondo, lakini narudie tena, ukiwa mmoja wa wafanyabiashara ambaye unataka kusupport vijana wetu katika ngumi, basi tembelea katika kurasa zetu, angalia matangazo yetu, tembelee idara yetu ya matangazo kuweza kusupport ngumi hii ambayo itapigwa tarehe 26. Ni platform kubwa sana kwako wewe kujitangaza kibiashara, lakini pia ni eneo zuri kuweza kuwasaidia mabondia wetu kuweza kunufaika na kile ambacho wanakifanya, kitita kikiwa kinaongezeka maradufu. Tuende kwa matangazo, tutarejea. Nimerudi na smile bwana. Unajua ukiwa katika vitu ambavyo au matukio yanayojitokeza na unasimuliwa, unapata kumbukumbu. Niko katika eneo la mwisho, nikukumbushe tu kwamba ni ngumi ya tarehe 26 ambayo itapigwa katika viwanja vya viongozi, kwa maana kwamba Leaders Club, maeneo ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, Peak Time Promotion wakiwa na Azam Media, huku unaangalia Full HD sehemu ambayo uko nje ya jiji la Dar es Salaam, lakini wale ambao wako jiji la Dar es Salaam watakuja pale kama kawaida na wao kuwa sehemu ya kuonekana. Unajua hamna kitu kizuri kama kuuza sura. Wewe acha tu, unapata pesa, watu wanajua kwamba kumbe yule mtu anaonekana na yuko wapi. Sasa mzazi, hii ngoma ambayo ulikuwa unaligusia hapa la kubana suti na viatu, ile Arusha hii sio?
Naam.
Au ilikuwa wapi?
Hapa hapa da.
Lada?
Ulikuwa ubingwa. Nasibu Ramadhani na bondia siwezi kumtaja. Na tuliuchukua ubingwa nikiwa nimevalishwa tracksuit ambayo hainitoshi, ni kubwa mno.
Yaani kwamba ulitoka Matende au ilikuwaje?
Ilitoka ile hali ghafla tu raundi ya 5.
Kama Matende.
Raundi ya 8 Nasibu ananiambia kocha, mimi bondia huyu simuoni, hii mechi tutaangalia siku nyingine. Nikamwambia yule pale bado raundi 2 tuchukue mkanda. Bondia mimi namuona yule pale. Kule kwenye kona kuna fuka moshi. Kuna ubani unachomwa. Hivyo vita mimi nimekutana navyo sana.
Mambo ya zamani yangumiza kwenye giza hayo. Gizani hazionekani hizo.
Hiyo ilipigwa fence corner live. Nishakutana na mechi DDC pale ya ubingwa vile vile. Ya Nasibu huyu na bondia siwezi nikamtaja.
Mazingira yangu asili nikaa siyaoni. Ilikuwa hatari. Kwa hiyo hivi vitu vya kukutana na changamoto za kwenye ngumi,
Kwa hiyo vitu hivi viko kwenye ngumi, sio kwamba tunatania. Niliambiwa Arusha kiliwaka huko. Kuna ngumi ilivunjika.
Hivyo vitu vipo. Kuna watu wana imani kubwa kama hiyo. Mimi nishapigwa usingizi pale Marehemu Mashudu anacheza na bondia, siwezi nikamtaja, nikajikuta na koroma tu.
Wewe ndio kocha kwenye kona.
Kengele zinagonga watu wanamsha raundi ya 8. Bwana niko kwenye game. Alafu mimi na koroma na hisi kama niko kwenye gari natoka nyumbani tunaenda kwenye game. Mimi nimekutana na changamoto hizi. Huyu Super D mdogo sana wewe. Mimi mtu wa Mungu.
Huyu anataka kuleta comedy hapa.
Mimi mtu wa Mungu.
Na comedy hizo ndo zitakazo kupiga.
Tarehe 26 Tarehe 26 leaders waje tu na vitunguli, usinga na waganga pia waje kukaa kwenye kona.
Tarehe 26 sasa unafanya ukorome.
Lakini atapigwa, usirushe taulo. Na
Super D, umesikia mikwala hiyo na mambo ambayo
Huyu mzazi hajatoka bado mshamba, kwa sababu siku hiyo atapigwa sana. Atapigwa kweli kweli, kwa sababu kwa sasa hivi hatutaki kushinda kwa pointi. Hatutaki kushinda kwa pointi.
kushinda kwa pole.
Hatutaki majaji waamue pambano hili. Mikono ya Ibrahim Class ndio itakayoamua raundi ya ngapi apigwe ule Nasibu Ramadhani. Na asi jamani, kiwashe. We, kiwashe kisimbuzi chako kama zamani ulikizima miaka miwili iliyopita, sasa hivi kiwashe. Tumerudi tena Azam TV hawana jambo dogo. Kwa hiyo nawaambia tarehe 26 Nasibu Ramadhani sijui kama atafika raundi ya 8.
Mimi nachosema Watanzania, gusa achia twende kwa klasi asubuhi sana. Asubuhi sana. Hadi ukichelewa raundi ya 6 umechelewa, lakini usikate tamaa, kata tiketi ujue hiyo haishi salama. Mimi najua klasi kumaliza pambano hili sawa sawa ni mtu ambaye kaenda kutimua nyuki kwenye makazi yao. Mimi najua klasi, imani yangu yote hii mechi atakataa, lakini amekubali, basi ujue kisasi kinarudi vibaya ise.
Hili ni pambano la kisasi.
Kisasi kinarudi vibaya. Tarehe 26 mimi nawaambia Watanzania, njooni muyaone ninayoyasema kwamba klasi kaenda kutimua nyuki kwenye makazi yao. Sasa sijui anatokea wapi.
Hivi hapa ndipo kutakuwa na kisasi kingine cha Kaoneka na Mandonga.
Kizazi kingine cha Kaoneka na Mandonga, ile cha Kaoneka na Mandonga wale kidogo miguu yao mikubwa mikubwa.
Mizito.
Kwa hiyo pale mtu yoyote atakayeotewa chali.
Kwa hiyo hapo kutakuwa kuna mikotakota ya kutosha.
Mimi najua Mandonga mtu kazi amejipanga, amefanya mazoezi na sasa hivi anafanya mazoezi mwenyewe, anasema anafanya mazoezi huko anakula.
Kwa sababu
Mwanzo alikuwa anafanya mazoezi anakaa na njaa kwa sababu wadhamini alikosa. Na sasa hivi ana wadhamini na kampuni zake anazijua mwenyewe, ameshaziorodhesha na amezitangaza kama zinampa chakula na zinamwambia ashinde, Mandonga atashinda. Sijasikia sauti ya Kaoneka kuongea kama atashinda, lakini mimi nimesikia sauti ya Mandonga kasema anashinda na ngumi yake ya kilumbilumbi.
Hiyo kilumbilumbi hiyo.
Ambresi ziwe 4, mkono huu ambresi yake, mkono huu ambresi yake, mguu huu ambresi yake.
Atatumia na mguu.
Sasa si doa mtu akizimia na kilumbilumbi.
Ndio stance.
Kilumbilumbi ni ngumi ambayo unapoteza kumbukumbu na kuzimia kwake huwezi ukabebwa na ambresi moja. Ambresi ziwe 4. Kwa hiyo mkono huu uingie kwenye ambresi yake, mkono huu kwenye ambresi yake, mguu huu kwenye ambresi yake na mguu huu kwenye ambresi yake.
Na zenyewe zinavurugwa.
Tunaelekea Luganzila.
Mloganzila.
Mandonga mtu kazi, njooni muone alichokisema na hajawahi kuongopa. Na aone kama anapokuambieni. Ukimpiga ndo kama kakupiga, akikupiga kakupiga kweli. Kwa hiyo njooni muone, hajawahi kuongopa Mandonga. Atafanya alichokisema na ambilesi kweli ziwe 4.
Sasa katika
Ila mimi nawaambia watu duniani kote wakiwashe. Mbali na hivyo kuna Azam Max, kuna pambano moja kali sana, Loren Japhet na Saidi Bwanga.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo burudani hiyo haina kifani. Nadhani hamna watu.
Yuko ni watu walizungumzia sana ile pambano Super D kwa udogo.
Uzuri wake mabondia yote nawajua. Kwa sababu mimi mimi ni kama vile greda nachonga barabara, vijana wanapita wakale maisha.
Mlezi wa wana.
Kwa unajua kabisa hilo pambano litakuwa zuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo watu wafanye jitihada za kuja, na kama wa mikoani wakiwashe.
Loren Japhet katika mabondia ambao na mimi nimeshuhudia amekuwa na bahati mbaya sana. Mapambano mengi huko nyuma alikuwa anashinda lakini waamuzi wananyonga.
Mapambano mengi sana, hayana kificho wala siogopi kuzungumza. Amekuwa akishinda mapambano mengi, ananyongwa sana, na moja kitu ambacho kilimvunja nguvu mpaka kwenda Ghana kilikuwaga ni hicho. Lakini Loren Japhet naye alikuwa na weakness moja, yani ngumi ya kumdondosha mtu kulikuwa hamna. Kipi kilichobadilika kwa Loren?
Lole sasa hivi ndo atabadilika. Nadhani kuna naweza ikabadilisha management na sasa hivi uko upande mwingine, nadhani kutakuwa atabadilika. Kifupi Loren Japhet kuna vitu fulani tu anakosea kwa sababu anakuwa ngumi yake ile ya mwisho anakuwa anaidokoa, haipigi target. Anadokoa na mbali na kudokoa, anadokoa huku anakimbia.
Anaondoka.
Ndio tatizo lake. Lakini kwa mfano anadokoa huku anaingia ndani, anakuwa na uwezo mkubwa sana wa kupiga KO.
Na alikuwa na train kuna wakati na Ibrahim Class pale kwa Joe, ilikuwa
Ndio maana nakwambia mimi mlezi wa wana ondo ondo, na siku zote mzigo mzito mpe Mnyamwezi.
mlezi wa au ndo anaozungumza mzazi, mnatengeneza hapo watu wanabeba.
Mnyamwezi ndio huyu huyu Super D. Sasa hivyo vitu tushavizoea sasa hivi, havikwepeki, havikwepeki. Utakwepa nini? Hamna kitu kinachokwepeka. Watu wanakuja
Mimi namuona Bwanga, bado sijamuona kasoro yake kwenye mapambano. Naona Bwanga anafanya vizuri kwa sababu Bwanga alikutana na kisiki kizito cha Francis Miausho, alitushangaza watu. Saidi Bwanga pia alikutana na Emmanuel Mwakyembe, ndio alifanya ajulikane Saidi Bwanga. Bwanga huwa anatoa vipigo, anatoa vipigo vikubwa sana. Kwa hiyo Loren anatakiwa hacheze ngumi alizokuwa anachezaga awali. Akipooza basi naye atapoa.
Mambo yako. Mzazi respect.
Na asante kabisa.
Nakushukuru sana. Super D coach.
yeah.
Niwashukuru sana. Alafu mzazi zile pamba za kuja nazo siku ile kwa sababu FM Academia ipo kazipiga leo. Sasa sijui atafumua ipi mpya nyingine.
Na suti na imani hazinibani sasa hivi.
Suti haitakubana.
Haiwezi kunibana.
Zitambana.
Bwana, shukrani sana mzazi. Shukrani sana Super D coach kwa kuweza kuwa pamoja, na nieleze tu kwamba nimeweza kukaa na vyuma vyenyewe ambavyo vimekuwepo. Mzazi respect nimfahamu miaka mingi sana mpaka alivyokuja kunionyesha au kunifanya nitunge jina. Unajua ile limeenda mpaka leo la Marehemu Mashali, rais wa ghetto.
Rais wa ghetto.
Haya basi, hivi ndio tunapomaliza. Tukutane wiki ijayo muda na wakati kama huu. Shukrani sana.